Hakuna kitu shetani anaogopa kama maombi ya kunena kwa lugha. Shetani anaogopa kila maombi, ila maombi ya kunena kwa lugha anayaogopa zaidi. Kwa mfano, moto ni moto. Nikiwasha moto wa karatasi ni moto. Nikiwasha moto wa viboksi ni moto. Nikiwasha moto wa kuni ni moto. Nikiwasha moto wa tairi la gari ni moto. Lakini cha ajabu, ukimwambia mtu chagua ni moto gani uwashwe mbele yako, wa makaratasi, wa viboksi, wa kuni au wa tairi la gari, utaona watu wengi wanakwambia washa wa makaratasi, au mwingine atakwambia washa wa viboksi. Sasa utajiuliza, kwa nini huyu mtu anakataa moto wa tairi la gari, anataka moto wa karatasi? Moto si moto tu? Ndiyo, moto ni moto, lakini moto wa tairi la gari unaunguza kuliko moto wa kuni, kuliko moto wa viboksi, kuliko moto wa makaratasi. Ukitaka kunielewa vizuri, kama wewe ni mwanamke au kama wewe ni mwanaume na unajua kupika, utaelewa. Anayepika kwenye jiko la gesi na anayepika kwenye jiko la mkaa, chakula kipi kinaiva haraka? Jibu liko wazi. Previous kwenye gesi, obvious kitu kinaiva haraka kwenye gesi. Kwa nini? Kwa sababu moto wa gesi ni hatari kuliko moto wa mkaa. Watu wa Mungu wale hai, maombi ni maombi, ila maombi ya kunena kwa lugha ni zaidi ya maombi ya moto wa mkaa, ni zaidi ya moto wa vikaratasi, ni zaidi ya moto wa kuni. Maombi ya kunena kwa lugha yana moto zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kunena kwa lugha ubinadamu haupo, ni Roho Mtakatifu anakuwa ameingia kazini kuomba yeye mwenyewe. Na kwa sababu ubinadamu haupo, Roho wa Mungu anapoingia kazini, shetani anapigwa direct. Tofauti na ukiomba kwa kawaida bila kunena kwa lugha, shetani anaweza akacheza na akili yako, ukaomba huku muda huo unaomba ukawa hauna imani ya kuamini kama kile unachoomba kinajibiwa. Kwa sababu ya kukosa imani ile inampa shetani nafasi ya Mungu kuto kukujibu, na Mungu anapokosa kukujibu kwa sababu umekosa imani, shetani ananufaika kwa sababu hapati madhara. Ila ukiomba kwa kunena kwa lugha, shetani anakuwa hana upenyo wa kucheza na akili yako. Kwanza, maombi ya kunena kwa lugha, shetani huwa haelewi umeombea nini, kwa sababu ile lugha hata ye shetani haijui. Maombi ya kunena kwa lugha ni maombi ambayo shetani huwa haelewi umeombea nini. Danieli alifunga na kuomba siku 21. Aliomba siku 21, lakini maombi yake hayakujibiwa. Kwa nini? Kwa sababu shetani alizuia maombi ya Danieli. Danieli akaenda kumuuliza Mungu, nimeomba siku 21, mbona sioni majibu ya maombi yangu? Unajua Mungu alimwambia nini Danieli? Alimwambia, tangu siku ile ulipotia mguu wako kuomba, majibu ya maombi yako yalishajibiwa, ila mkuu wa Waajemi amezuia maombi yako. Tafsiri yake ni kwamba Danieli alipoomba, shetani alikuwa amekaa mahali anamsikiliza kile anachoombea, kwa sababu alikuwa anaomba kwa lugha ya kawaida, hakuwa ananena kwa lugha. Kwa sababu shetani, ile roho ya mkuu wa Waajemi ambayo ndiyo shetani sasa, ikakaa ikasikiliza yale maombi ya Danieli, ikagundua kwamba haya maombi kama huyu mtu akipokea majibu yake nitakosa changu. Akaenda kutengeneza zuio la kiroho kwenye ulimwengu wa roho la kuzuia maombi ya Danieli. Mtu wa Mungu, kama Danieli angenena kwa lugha, shetani asingeweza kuzuia, kwa sababu asingejua Danieli aliombea nini. Kwa karama ya kunena kwa lugha inapokuwa ndani yako, moja ya faida unazopata, shetani hatambui kile unachoombea kwa sababu hakielewi. Na ndio maana nikakwambia huku mwanzoni, maombi ya kunena kwa lugha ni maombi ambayo shetani anayaogopa, na kwa sababu anayaogopa, usitegemee watu wengi watayashabikia, usitegemee watu wengi watayapenda, usitegemee watu wengi watatamani kuwa na uwezo huo. Wengi watapuuza, Wengi watadharau, wengi watatukana huu uwezo wa kunena kwa lugha, kwa sababu shetani atawawekea mzigo wa kuyachukia kuliko kuyapenda. Maana anajua kama tukiwa wengi tunaoyapenda, hana chake kwenye kanisa, hana, tutamfukuza mazima. Maana hatojua tumeombea nini, hatojua tumeplani nini, hatojua, atakuwa anaona tu mapigo, hajui yametokea wapi. Mwana wa Mungu aliye hai, kama ulikuwa unachukia kunena kwa lugha, hebu leo pona, anza kutamani kunena kwa lugha. Nasema hivi, kama ulikuwa unachukia kunena kwa lugha, oh, niko hapa kukutangazia, unajinyima kitu kitamu sana. Kuanzia leo, anza kutamani kunena kwa lugha. Anza kupenda kunena kwa lugha. Anza kutengeneza shauku ya kujifunza kunena kwa lugha. Kadiri utakavyojitengenezea hiyo saikolojia ya kiroho, ndipo Roho wa Bwana atakaa juu yako, atamimina huo uwezo na utaanza kunena, utaanza kunena. Kuna watu wako hapa wanaombaga maombi mengi sana hayajibiwi, kwa sababu shetani huwa anayazuia kwenye ulimwengu wa roho. Utakapoanza kunena kwa lugha, utashangaa kila unachoomba kinajibiwa, hata yale ambayo ulikuwa umeyaombea zaidi ya miaka 30, zaidi ya miaka 10, miaka kadhaa kwenda na kwenda, yale hata ambayo yalishindikana kwenye familia yenu, kwako yataenda kuwezekana, kwa sababu utanena kwa lugha na Bwana atajidhihirisha. Oh, haleluya! Wana wa Mungu aliye hai, tumsifu Yesu Kristo, kanisa la Bwana. Kanda rabo shakarabaseke. Watu wa Mungu aliye hai, kumbuka, ukipewa huu uwezo, jua si wote wanaukubali. Kwa hiyo usibishane nao, we simama kwenye reli. Wacha muda huu nikuonyeshe jinsi ya kutumia vizuri karama ya kunena kwa lugha. Jinsi ya kutumia vizuri karama ya kunena kwa lugha. Jinsi ya kutumia vizuri karama ya kunena kwa lugha. Rakotekere ripa shandarabosaka. Nasikia nguvu za Mungu moyoni mwangu za kunena kwa lugha. Oh, zikuingie na wewe ulipo. Sema amen.